Tukamsaidie.
Nini?
Tukamsaidie.
Hivi dada, una akili kweli wewe? Unajua nani kamweka pale yule mtu?
Hivi mdogo wangu, wewe una roho gani? Mtu yule kaanguka pale chini, alafu unaanza kusema oh, si tusimsaidie. Unamaanisha nini?
Nilijua dadangu una akili, kumbe akili hauna. Dunia sasa hivi sio kila kitu unachokiona mbele yako unapaswa kusaidia. Wengine hujua wamewekwa na nani pale. Kwa mfano polisi akaja akapima ule mwili wa ule mtu. Dadangu hujahusika kwenye mauaji.
Mimi sijali kuhusu polisi. Naenda kumsaidia.
Tumia akili dadangu. Tuondoke nyumbani.
Nimesemaje Dora? Sijali kuhusu polisi. Kama unaenda nyumbani nenda. Sina roho ya roho mbaya kiasi hiki.
Tumekuja wote na tutaondoka wote. Kwa mfano polisi akaja akatukuta hapa. Si watasema sisi ndio tumesababisha yale mauaji.
Namsaidia kisha naenda kutoa taarifa polisi. Sitakuwa na kosa lolote. Wewe tangulia nyumbani. Mdogo wangu, mbona umekaa huku unawaza nini?
Hapana dada, siwazi chochote. Sema tu kuna kijana kaniambia niende nyumbani kwake nikachukue hela.
Unasemaje?
Kuna kijana kaniambia niende nyumbani kwake nikachukue hela.
Yaani kuna mkaka kwambia uende ukachukue hela nyumbani kwake. Hivyo Dora una akili kweli?
Ndiyo dada, akili ninazo.
Mmefanya biashara gani mpaka uende ukachukue hela kwake?
Hatujafanya biashara yoyote. Kwani dada, kwenda kuchukua pesa kwa kijana ni vibaya?
Ni vibaya ndio.
Kwani dada, mi sio mdogo wako? Kwa mbona wewe kila siku unapendeza? Mi mdogo wako sipendezi na kazi ya kusuka tu nywele tatu. Hivi dada, huoni aibu?
Dora mdogo wangu. Sawa, mimi kila siku napendeza, lakini sio maamuzi uliamua kuyachukua kwenda kuchukua hela kwa huyo kijana. Haya, leo umeenda huko akakufanyia chochote kibaya, nani atalaumiwa kama sio mimi? Kumbuka nimebaki mimi na wewe tu, mama yetu hayupo. Tumebaki na baba. Dora, kama ukuhudumia nitakuhudumia mimi dada yako.
Dada, ingekuwa unanipendezesha siku zote, ungekuwa unanipendezesha. Sema tu najijali mwenyewe.
Haukuniambia kama nikuhudumie. Mbona hela nakupa Dora? Hakuiti kwa wema, bali anakuita kwa ubaya. Kwa nini asikupe hela huku mpaka uende kwake? Ukirudi na ujauzito hapa nyumbani, unadhani baba tutamwambia nini?
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini dada, wewe nani anayekupendezesha?
Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani hilo tena? Mbona umeniita private?
Mdogo wangu, umeshakuwa. Unatakiwa uwe na familia yako. Hizi kazi za beki tatu mpaka lini? Nimekutafutia mchumba.
Dada, una maana gani? Yaani unamaanisha mimi niolewe?
Ndiyo, kwani una kasoro gani? Mbona uko vizuri tu mdogo wangu? Nikikufunda unafundika, ni muelewa, ni msikivu. Kwa hiyo hakuna kasoro yoyote ulionayo.
Lakini naona mimi bado mdogo.
He? Mdogo? Wewe una udogo gani wewe? Una udogo gani? Kwenye ndoa kuna udogo? Kwenye ndoa hakuna udogo. Unataka upate mwanaume akulee, akutunze, akuvalishe. He? Hamna udogo wote kwenye ndoa mdogo wangu.
Sawa dada, nimekuelewa ulichokisema. Lakini na huyo mwanamume mwenyewe yuko wapi?
Hapo kuja patamu. Mwanaume mwenyewe yupo hapa hapa mtaani, ila ni mume wa mtu.
He? Dada, yaani mume wa mtu? Hapana dada. Asa imefikia hatua unanichimbia kaburi. Biashara ya kunitafutia mume wa mtu. Huoni tunaelekea kulogana huko?
Kulogana? Hawezi huyo. Bali ule mwanamke wake amebadilika tabia, na ndio maana mimi hapa nimemwambia ule mwanaume hakuoe wewe kwa sababu mimi nakujua wewe vile ulivyo kiundani kabisa, nimekulea mimi mwenyewe mdogo wangu. Yule mwanaume hana shida.
Dada, shida sio kupata mwanaume, yaani ni kupata mwanaume bora ambaye anaweza kunipenda mimi. Sasa mume wa mtu kweli, huoni kama unaniingiza kwenye majanga?
Hapana mdogo wangu, siku hizi kwenye majanga yoyote yale. Nielewe ninachokwambia na unisikilize mimi hapa kwa umakini, sawa? Ndoa ina faida yake mdogo wangu. Eh? Ho, nione hapa dada yako. Ninavyozidi kunawiri tu, eh? Najisitumua mjini hapa, upo. Hasa wasiwasi wako nini mdogo wangu? Kale raha. We mpende mumeo, muheshimu mumeo, mtunze mumeo. Basi maisha yataendelea, mume wako atakupenda tu. Kwani kuna shida gani mdogo wangu?
Naona kama vile itakuwa ngumu.
Hapana. Kaa fikiria. Usiseme itakuwa ngumu. Wewe sema itawezekana.
Sawa, kwa kuwa ni wewe nitakubali, ila nina wasiwasi.
Ehe. Basi kama umeelewa mdogo wangu, nimefurahi sana. Ni hivi, usije ukaja ukanisahau baadaye. Sawa? Chochote utakachoachiwa mezani usinisahau mimi.
Dada, mume anunulie kilo 1 ya nyama, labda nikuletee wewe. Huoni kama atanidai?
25% tu ndo zikushinde wewe kunipa mimi. Hebu jitafakari. Toka umekuwa mpaka umefikia hapo, nani alishaye kukusimamisha huko barabarani anataka kukuoa? Zaidi ya mimi hapa nimepambana mpaka umempata huyo mwanaume. Mjini mipango dada, upo. Kwa hiyo jiongeze, acha ujinga mdogo wangu. Hapa ni mjini, watauzeeke hapa.